Kikosi cha mabingwa wa kihistoria nazungumzia Yanga tayari. Taarifa ndizo nazo ama taarifa ambazo zipo ni kwamba kikosi hicho kimeshakwisha kuweza kurejea kambini, na hii ni rasmi kabisa kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wake wa Oktoba 18, lakini pia kuendelea na maandalizi ya michezo mingine ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo itaendelea mbali tuna mchezo wa tarehe 18, lakini baada ya hapo kuna michezo mingine ambayo itaendelea kama kawaida. Na sasa hivi ni gumzo kuelekea hiyo siku yenyewe ama kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba Sports Club, zote za hapa hapa jijini Dar es Salaam, na GSM ambao ni wadhamini wa kampuni hiyo wameweka wazi kwamba bonus itatolewa ama watatoa fedha kama kawaida siku hiyo ili kuweza kuongeza motisha zaidi kwa wachezaji ambao wataanza, lakini pia kuweza kuongeza hali ya upambanaji pale ambapo wanakuwa wanacheza ama wanapokuwa mchezoni. Utamsikia hapa Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, lakini pia kuhusiana na mambo ya posho ambazo wamekuwa wakipewa ama zile bonus wanavyosema ambazo zimekuwa zikitolewa, huku Hersi akisisitiza kwamba kutakuwa na usiri mkubwa juu ya fedha hizo. Wewe ni nani sasa pengine upinge kuhusiana na kile ambacho GSM wamekuwa wakikifanya? Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram, unaweza kuweza kutufollow huko au ni follow mimi kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter peke yake, natumia jina moja la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Kikosi cha mabingwa wa kihistoria nazungumzia Young Africans tayari kimeshakwisha kuweza kurejea kambini rasmi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo yake inayofuata ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Michezo hiyo ni pamoja na mchezo ambao wataucheza dhidi yao na watani wao wa jadi na wazungumzia Simba, utakaopigwa siku ya Oktoba 18, yani tarehe 18 ya mwezi huu wa 10. Baada ya kutangaza rasmi kuachana na kocha wao mkuu Zlatko Krmpotić, sasa kikosi hicho kitakuwa chini ya Juma Mwambusi ambaye ni kocha msaidizi ama ni kocha ambaye wanasema ataendelea kuwa kocha wa muda mpaka pale ambapo Yanga watamtangaza kocha mkuu ambaye ni Cedric Kaze, baada ya kuingia makubaliano ama baada ya kuweza yeye kusaini mkataba wa kuweza kuifundisha Yanga kuelekea Oktoba 18. Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM ameweka wazi kwa namna ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo huo, lakini pia kuhusiana na zile fedha ambazo wamekuwa wakiwapatia wachezaji wa Yanga kwenye michezo. Na je, siku hiyo ya tarehe 18 kuna fungu lolote ambalo litatoka ama kuna fungu ambalo limetengwa kwa ajili ya kuweza kuwaongezea wao motisha zaidi ya kwenda kupambana ama wanapoenda kuweza kucheza na Simba Sports Club? Kumbuka ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na Yanga atakuwa na kazi moja tu ya kuweza kulipiza kisasi kile cha mabao 4-0 ambacho walikipokea kwenye mchezo wa FA. Ndio ulikuwa mchezo wa mwisho ambao uliweza kuzikutanisha timu hizi kwa maana ya Yanga pamoja na Simba Sports Club.
Nafahamu wewe ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili pamoja na mashindano, lakini pia ni mwekezaji ndani ya GSM ambao ni wadhamini wa timu ya Young Africans. Na huwa mnaweka bonus kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi Simba pamoja na Yanga. Je, kwa msimu huu tutegemee mkifanya tukio kama hilo ama kitu kama hicho kwa wachezaji wa Young Africans pamoja na benchi la ufundi?
Motisha ipo na tunafanya bonus, ni culture yetu kufanya bonus. Klabu ya Yanga ina mfumo wa bonus na sisi pia tu kama Wadhamini tunaisimamia hiyo kwenye upande wa bonus kwa kusaidia kutoa bonus. Mpaka sasa wachezaji wetu wanapata bonus toka ligi imeanza. Utaratibu tu ni kwamba wachezaji wenyewe wameomba tusiwe tunazitangaza zile bonus. Inaonekana kuna madeni yanakuja mengi kupitia kwao, lakini tunatoa bonus na mpaka sasa bonus zote tumeshazitoa except mechi ya juzi ya Coastal Union, lakini pia kuelekea kwenye mechi yetu kubwa ya Simba na Yanga tutatoa pia bonus, lakini itakuwa katika level ya confidentiality, itakuwa between sisi wadhamini na club pamoja na wachezaji.
Engineer, pia katika benchi la ufundi la kikosi cha Young Africans hatumuoni kocha wa viungo, yuko wapi? Ama na yeye tayari imeshamtimua ndani ya kikosi cha Yanga?
Yeah, katika benchi letu pia tumepungukiwa na walimu wawili, Rido ambaye ni fitness coach, lakini pia physio Mr. Farid. Hao walimu wawili wamepata dharura za kifamilia, wako South Africa. Rido alipata mtoto miezi kadhaa iliyopita na ana issue nyingine pia ya kifamilia ambayo imemfanya arudi pia kule on temporary. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano kama tutaweza kumpata haraka iwezekanavyo au tutatafuta replacement yake. Kwa hiyo niseme tu wazi pia kuhusu hao walimu wawili, tutapata mahitaji yao, lakini kwa sasa upande wa physio tunaye daktari ambaye ana take care pale timu kama mbadala wa physio, kwa hiyo mambo yanakwenda. Tunaye pia kijana ambaye ni mtaalamu wa viungo pia yuko pale kwa ajili ya kukava hiyo nafasi ya physio.
Pengine umesema hauwezi kuzungumzia sana kilichofanya mkafikia maamuzi ya kuachana na kocha, lakini kuna yale ambayo hamyataki kuyasema viongozi na yamekuwa yanatoka nje pia, japo sio rasmi. Kuna taarifa kwamba miongoni mwa yaliyoyafanya uongozi kufikia makubaliano ya kuachana na kocha ni tabia aliyokuwa nayo kocha ya kushindwa kukaa vizuri na wachezaji wake kama baba yao mkuu, na mwisho wa siku kuanza kuwavunja moyo wachezaji hata wakiwa kambini au mazoezini. Mlilipata hili na inaweza ikawa ni sehemu ya sababu?
Kama nilivyosema, nisingependa kueleza in details kitu gani kimetufanya tuachane naye, lakini kwa ufupi tu hatukuwa tumeridhishwa na baadhi ya vitu. Sisi kama waajiri tulikuwa tunategemea angefanya baadhi ya vitu ambavyo vipo katika portfolio yake kama kocha mkuu, lakini vitu hivyo hakuwa amevifanya. Kwa hiyo na hatukuwa na nafasi ya yeye kuendelea kuvifanya kwa sababu sio sehemu ya falsafa zake. Kwa hiyo kwa namna hiyo nisingependa kwenda in details kitu gani alikikosea, hapana. Tumekubaliana kimsingi kupart ways na yeye, yeye atashika njia zake na sisi kama klabu ya Yanga tutatafuta mwalimu mwingine.
Ni kuelekea Oktoba 18, joto linazidi kuweza kupanda. Hiyo ni kwa upande wa mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga kwa jinsi ambavyo wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu muhimu katika mchezo huo, na Yanga nafikiri wanajiamini zaidi kwa jinsi ambavyo wamefanya usajili wao ama wachezaji ambao wapo sasa hivi katika kikosi cha Yanga, na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba kikosi ambacho kipo kwa sasa hivi tofauti na kile ambacho kilikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo pengine kunaweza kukawa kuna mabadiliko katika mchezo huo, lakini pia huenda kukawa kuna changamoto kwa sababu wachezaji wengi ambao wanacheza katika kikosi cha kwanza kwa sasa hivi ni wale ambao wameweza kuweza kusajiliwa kwa msimu huu. Kwa hiyo pengine pia kunaweza kukawa kuna changamoto hiyo, na ukizingatia mchezo ni mkubwa sana unavyozungumzia michezo ya watani wa jadi, basi huu ni miongoni mwa mchezo ambao ni maarufu zaidi na ni mchezo nafikiri inatajwa kwamba ni dabi kati ya zile dabi kubwa Afrika, na yenyewe ipo kwenye orodha. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo, tusubiri tuone mambo yanaendeleaje. Lakini maandalizi kwa ujumla na taarifa mbalimbali mimi nitaendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Pampli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwa Hamisi Msonde, lakini pia big up sana kwa Ali Ramadhani Kaz, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia na wengine wengi zaidi, pamoja na Petro Mwalongo, lakini pia bila kumsahau Sauda 123. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha. Nikutakia wakati mwema.